Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu.
Vipi kaka, right now popote ulipo ndugu mpenzi mtazamaji Moz Public TV, I hope everything's going well for you. Mr. Baro, the king of all black men, and that's the world wide one, that's my name. Leo bana tupo na moja kati ya bimdadazi ambao walikuwa wafanya vizuri sana kwenye tasnia ya udensa. Leo nimemfuata kulingana na skendo ambazo mpaka sasa hivi zinasemekana kuwa ye mwenyewe atatuambia. Mimi sije nikatoboa siri za watu ambazo zipo out, kitu kama hicho Uingereza ndo anasema, au sio? Sister, mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Harakati?
Poa tu.
Fresh eh?
Mm.
Bana, kwa jina unajulikana kwa jina gani? Maana mimi ambaye naongea hapa na kufahamu kwa jina la Fatuma. Je, ndo hilo hilo ambalo unatumia mpaka sasa hivi ama kuna lingine ambalo limeongezeka hapo?
Ndio hilo hilo tu.
Au sio?
Mm.
Vipi, changamoto zipi ambazo ulikutana nazo katika kazi yako ya udensa kwanza?
Nyingi tu.
Nyingi.
Mm.
Kama zipi? Au kumbuki?
Maana sikumbuki, maana ni nyingi, siwezi nikasema zote, ila zote maana tuseme tu sikumbuki hata kimoja.
Yeah. Right.
Yeah.
Yes. Mara mwisho kupenda mtu ilikuwa lini?
Kupenda mtu?
Mtoto wa mtu.
Mbona bado tunapenda.
Bado unapenda.
Yeah.
Yupi huyo?
Umbea tu.
Hamna, si unajua nini? Kuna baadhi ya vitu kwenye mtandao wa kijamii na baadhi ya watu wanasema kuwa bana unatoka kimahusiano na mwigizaji fulani hivi ambaye anajulikana kwa jina la Gatuso Anyanga. Je, lina uhakika gani na ukweli gani?
Ni kweli.
Yeah, right. Unatoka naye kimapenzi ama?
Kimapenzi.
Kimapenzi.
Yeah.
Vipi? Kuna baadhi ya vitu ambavyo chini ya carpet inasema kuwa una kitoto tumboni mwako cha kwake, kweli nini?
Ni kweli.
Uhakika.
Yeah.
Yake.
Mm.
Uhakika.
Ni uhakika.
100%.
Mm.
Sio umemzingizia.
Kuzingizia tena ni kweli.
Right.
Yeah.
Lini mlikutanaje na Gatuso Anyanga we kama wewe?
Kwenye mizunguko tu.
Kwenye mzunguko.
Yeah.
Vipi, unampenda asilimia ngapi?
100.
100.
Mm.
By the way, Gatuso hapo awali alikuwa na mke wake. Je, vipi imekaaje kwako wewe kuingia kwenye ndoa kuwa mke wa pili?
Mbona kawaida tu.
Kawaida.
Mm.
Upo tayari kuingia kwenye mahusiano na kuwa mke wa pili?
Kabisa hivyo.
Vipi, ushawahi kuwaza siku moja mnaweza kuja kuachana na Gatuso Anyanga?
Ah, bado.
Bado.
Mm.
By the way, kuna mahusiano ambayo yanaanza mwisho wa siku yanaisha. Je, kwako kwa uwazi kuwa yanaweza kuja kuisha vibaya ama akaja kuisha vizuri?
Siamini hivyo.
Uamini.
Mm.
Unamwamini sana mtu wako?
Mm. Eh.
Kitu gani ambacho kinafanya wewe uzidi kumkubali Gatuso Anyanga?
Ni vingi tu.
Vingi sana. Kama kipi?
Eh. Umbea.
Na tujue tu pengine yeye ana kitu special zaidi yetu sisi ambao tulikuwa tunakutamani hapo awali.
Ni vingi, mimi nakwambia ni vingi tu. Mm.
Bana, unawaambia nini wale ambao walikuwa na weka matumaini kuwa mwisho wa siku ungekuwa wa kwao? Kwa sasa hivi unawaambia nini?
Nawapa pole tu.
Yeah.
Mm.
Pole tu.
Mm.
Au sio? Neno la mwisho la kuambia mashabiki zetu ambao wanaotazama kwa sasa hivi.
Wao tu watarajie kitu kizuri hapo baadaye.
Au sio?
Mm.
Miezi 9 mtarajie kitu kizuri kutoka kwa Bi Fatuma. Kitu cha Anyanga. Yeye mwenyewe amethibitisha na mdomo wake. Tulikuwa tunahisihisi ila bana amethibitisha mwenyewe. Mimi naitwa Mr. Baro, the king of all black men. Fanya kusubscribe, like and comment wa kwanza kupata video zetu kila tunapo upload. Au sio? Hivi ukipewa milioni 10, usioge, unaweza kukubali?
Milioni 10? Nisioge kwa nini sasa?
Unapewa milioni 10, mimi nakupatia milioni 10 tu, usioge kwa siku 3, utakubali? Au sio ngumu?
Ngumu hii.
Kikubwa tu ni kusubscribe. Tulikuwa na Bi Fatuma hapa, au sio? Behind the camera director Justin ndo anafanya tuonekane, japokuwa sura zetu haziruhusiwi kuonekana kwenye mic, au sio? Hivyo see you at the top.
Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu.
Ambalo wanafunzi wengi wameshafeli.